Capital E.
Watu hawajui kitu kimoja. Mimi kwa watu kama kina hata Dully Sykes, mimi ni underground. Maana yangu nini?
Yeah.
Mimi wakati bado niko chawa wa Sugu, tayari Dully alikuwa na nyimbo zake, anafanya show, anakuja Morogoro, sisi tunakwenda kuangalia kina Dully, kina Bidok Pozi, kina Inspector Harun.
Yeah.
Sijui naweza kusema mimi wale ni ma legend kwangu eh. Labda mimi uzao wangu ulikuja hata Jay kaanza kutoka kabla yangu. Nakumbuka Fanani na Terry walimwambia Sugu bwana. Sugu alibaba mimi alinitambulisha mimi hapa. Akamwambia Fanani, unamwona huyu dogo nimemtoa Morogoro, huyu ndo anakuja kuwa drama saida wangu. Na nakumbuka naye Fanani kasema wenyewe tuna dogo anafanya kazi Tanga, ndo tuko naye anaitwa Jose Diga J huyo. Unajua tunatambulishwa.
Yeah.
Kwa mimi na Jay tunaonana hivi. Of course aliniacha shule Jay Kigurunyembe, lakini tukawa tumeshakuwa hatuko karibu sana. Akasema jamaa alisoma Kigurunyembe huyu ndo huyu au jamaa kwa ndo ile. Bana, kwa mimi nikawa kama risasi ya Sugu na Jay akawa risasi ya Adi Blaster. Ndo tukaanzia pale. Nafikiri hata namna tunavyoishi competition zetu hazipo hapa wanavyozitazama watu.
Yeah.
Ya, sijui watu kama wanafahamu kwa sababu hata Sugu na Jay kiasili hawanaga urafiki. Lakini mara nyingi walikuwa wanaweza kukaa pamoja, mimi nikiwa katikati yao. Sio, unaelewa, asili yao wale wanajua watu wengi.
Ah, okay. Yeah.
Waachilia mbali mambo ya siasa na nini, lakini automatically hawajawahi kuwa washikaji yani kifupi. Yeah.
Kuna maisha hapo ambayo umetugusia wewe na Sugu, tuanzie hapo, si ndio eh?
Yeah.
Yalikuwaje mpaka wewe kukutana na Sugu, kukuamini mpaka kuwa kwenye album inawezekana sasa hivi ambao unasikiliza The Classic hawakujui chochote kile. Ina maana Sugu ndo alikupa nafasi ya wewe mpaka kurekodi, kwa sababu bila Sugu na lile tamasha watu wakasema wewe ni chawa wa Sugu na nini, kwa neno la sasa hivi wanatumia chawa, si ndio?
Yeah. Yeah. Na ndio tukubali msamiati mpya mjini.
Kwamba wewe hebu niambie yalikuwaje wewe na Sugu mlikutana vipi na ilikuwaje kwaje?
Nakumbuka kipindi kile mimi nimetoka jeshi baada ya kupoteza ajira yangu, nikarudi Morogoro nyumbani, nikawa nafanya kazi ya shanta shanta wa taxi eneo moja maarufu Luna, pia ni jirani na nyumbani kwetu, soko kubwa pale.
Baadaye tutaongea pia kuhusiana na hiyo jeshi hiyo, kuna Anti Fatma hapo, si ndio eh?
Sawa bwana.
Baada ya kutoka jeshini.
Nikawa sasa napiga piga debe pale kwenye taxi pale na mabrother zangu pale mtaani. Kwa ikitokea show pale Mango, kuna sehemu kumbe Mango wa brother Ino, sasa hivi ni mbunge Ino Kalogres. Wanakuja wasanii wanaimba pale, wanashindana, wasanii ambao wanasema kina Oteni. Oteni pia ni legend kwangu. Walikuwa tu wapayukaji na wengine wengi kina Nash G, na kwenda mimi naangalia kama mtu ambaye mtu wa mwisho sana, of course niko mnyonge. Naona wakali ndio wale, lakini mimi nikawa nikiwaangalia na wastadi. Wanaimba, baadaye wanashuka, hawapewi chochote. Ila brother anampa Sugu hela. Anatoka Dar, anapanda basi, anakuja pale anaimba. Sasa mimi nikasema mimi napenda muziki, lakini sitaki kuangalia hawa ambao na wenyewe bado hawajatoka kama mimi.
Yeah.
Mimi nataka nimuone huyu jamaa anaimba nini mpaka analipwa hela, anapendwa hivi kwa nini? Akija anajaza watu hapa Mango. Kwa pale nikawa sana namfuata mshikaji bwana, mimi hawanipi nafasi, namfuata msanii mkubwa sisi underground. Mimi bwana hawanipi nafasi hapa, makundi yao wananibagua, lakini mimi najua. Sasa bwana, wewe unajua vipi? Mimi najua. Kwa na mambo yake mengi, akichukua taxi mimi namletea taxi. Na nikakubali kuwa chawa hivyo, lazima ujitume. Akiwa hotelini na mambo yake ananituma, wewe dogo, lete kitu fulani. Kwa mimi naenda pale, kwa tukafikia hilo, akawa ananisikiliza. Balozi akasema, huyu bwana anajua kuandika huyu jamaa. Kifupi nilikubali kwenye kuandika. Ndo akaniambia sasa, mshikaji wangu, mimi na mshikaji wangu Boy G marehemu sasa hivi. Tulisoma darasa moja, aitwa Godi. Alikuwa rapa mzuri sana Morogoro, namjua Sakala. Akasema sasa nyinyi wawili ndio wakali nawaona. Na nitakupeni nauli mje Dar. Niwasikilize vizuri, tufanye niwashirikishe kwenye nyimbo zangu za albamu yangu mpya. Kweli mimi nikaondoka Moro nikaenda Dar, Boy G nadhani hakwenda. Nikafika katika Sugu na block 41 kwa kina Balozi, ambapo ndio kina Kalapina ndio nyumbani kwao.
Yeah.
Kwa akanipokea kina Saigon, kina Sugu na Sugu na kina Kalapina walikuwa Kalapina nani mwanangu wa zamani sana. Kwa block 41 hiyo ndio Sugu anaanza kunishirikisha. Wakati Master J anafanya kazi kwenye container tu kule kwao Masaki, kwa Masaki Mario pale.
Masaki kule. Yeah.
Wakati tuna rekodi kitu cha ajabu, Sugu akaambiwa na Mamu, lazima ushirikishe mwanamke nyimbo albamu yako hii, sababu tayari alishakuwa na albamu nyingi. Hii shirikisha mtoto wa kike.
Yeah.
Ndio Sugu anaanza kumtafuta Lady Jaydee wakati huo, ambaye Lady Jaydee tukampata kupitia Mr. Paul. Ndio maana nikasema tuliingiza vocal siku moja. Mimi naingiza wimbo wangu na Jide wimbo wake, lakini mimi nilipitia njia yangu hiyo hapo ya sikumjua Sugu kupitia Morogoro, lakini pia kufika studio, kusema kweli nilikuwa na studio fever. Sasa nilikuta Sugu ni msanii mkubwa, Master J ndio balaa, usifanye mchezo. Mimi naingizaje vocal? Master J anabaki kuwa Godfather. Wakati naingiza vocal nikatetemeka, nikawa siwezi. Kwa hiyo J akamwambia sasa, Sugu anasema oya, Unachemka. Kwa hiyo mimi nikawa nazidi kupata pressure.
Yeah.
Ikabidi Master J akaona huyu atazingua. Akamwambia Sugu wewe nenda nje. Akamwambia wewe dogo, tunafanya mazoezi tu aturekodi. Ananiambia Master J, nakumbuka hiyo sauti mpaka leo. Kwa upole ananiambia Master J, hapa tunafanya mazoezi tu aturekodi, wewe relax.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nikawa naimba imba naimba imba, kumbe mwenzangu ana rekodi. Baadaye ile verse ya nyimbo inaitwa Siku Nikianguka, ipo kwenye albamu ya Millennium ya Sugu hiyo nyimbo.
Yeah. Mm.
Ilivyorekodiwa nasikia Master J anapiga makofi, anapiga meza, anamuita Sugu, ambaye Sugu kwa mara ya kwanza dogo amekumeza. Aliongea hivyo Master J. Yaani kwa mara ya kwanza mzee, maana yeye anamkubali sana Sugu.
Eh. Eh. Eh.
Umefunikwa, udogo amekupoteza. Njoo, ndo anaweka. Sasa kumbe alikuwa na rekodi ule wimbo, nikasema okay.
Mm.
Kwa hiyo historia ilikuwa hivyo, ni kifupi yani. Yeah.
Turudi kwenye Mayowe. Mayowe bwana, ilikuwa ni ngoma ambayo ulirecord tu ili upate nafasi sasa ya kwenda kuperform na nini.
Yeah, ya kuperform
Baadaye ndo ikatoka sasa Mayowe ikawa wimbo mkubwa sana.
Kweli.
Na ulikuwa mkubwa kabla ya wakati tayari hiyo show umeshapanda na nini, si ndio?
Show ilishaisha na nikapanguswa sababu of course singeweza mara moja kupewa shavu.
Wimbo usingepata nafasi kwa hiyo kupanda hata ile tamasha lenyewe.
Kwa sikupanda, nikabaki tu na wakati nakumbuka kina inspector wanaumiza sana pale juu. Kina Jay Balaa, mimi nasema mimi lini nitakuwa kama hawa washikaji Gangwe wameimba na wale wa Kenya wale kina nini ni Sasa Noise wale ndio nyimbo zinashika zile.
Gangwe Mobu hiyo.
Kwa nikasema lini mimi nitakuja kutoboa kama hawa masela, lakini baadaye nimekuja kwa mfalme wao.
Baada sasa ya kuwa kubwa sasa Mayowe, kwa sababu hiyo ndo ya kwako sasa mwenyewe, yani ndo track yako ya kwanza kabisa.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka maisha yalikuwaje sasa pale?
Nikaanza kuvaa viatu badala ya kanda mbili yani. Tena pea mbili tatu sio habari. Kwa sababu baada ya hapo nakumbuka siku ya kwanza napigiwa simu na mtu mmoja alikuwa anaitwa Henry Mdimu kama mnamkumbuka.
Mm, mm,
Na ndo aliandaa mpaka Mfalme wa Rhyme, ilikuwa ni Henry Mdimu, watu hawajuagi. Aliandaa Henry. Akaniambia bwana kuna issue Tanga. Issue ya nini Tanga Mdimu?
mm.
Kuna show mimi, wewe naye umo, wewe nawe umo. Uko wewe, yuko Jmo, yuko nani, yuko mimi Jmo, yuko alikuwa nani mwingine Feruzi Daz Nunda na kina Dazi na Juma Nature.
Yeah. Mm.
Kwa mara ya kwanza nikashangaa Mdimu asema tena hela yako bwana, uje da uchukue hela. Nakumbuka nilipewa kama 200,000 hivi. Nikasema ni michezo hii tena na hela hapa hapa.
Show ya kwanza hiyo.
Umeona, nikashangaa sana yani. Kwa kusema kweli nilimshukuru Mungu sana, nikaenda zangu Tanga kwa mara ya kwanza, nikaimba ule wimbo pale Raskazoni, watu wakaupenda sana yani. Na Jmo tuko naye kwa tukaamsha ile kweli kweli.
Mm. Mm.
Na Jmo aliamsha sana Jmo, sio kumbuka. Kanapiga chorus naye na nyimbo yake ile inaitwa nini, ilikuwa Ulimwengu ndo Mama ile pale.
Ndo mama Yeah.
Na Majukumu. Akarudia na Majukumu na Ulimwengu.
Yeah.
Kwa nafikiri kuanzia pale tukawa tunapata pata vimeo, ikaja uzinduzi wa Gangwe Mob, Gange Gia hapa si Diamond Jubilee.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nikapewa 400,000 nakumbuka. Basi tukaanza kuishi maisha yale.
Oya, mwaka gani huo? Mwaka gani huo 400,000 mtu anachukua kwenye show?
2000 Musa umesema kweli.
2 na 3 hiyo.
2002 pia 3. Yani hapo 400,000 of course msanii mkubwa.
Yani
Lakini kawaida waga ni box mbili au kama vipi njoo tu show love.
umesha show love sana muda huo yani.
Ndio watu wanapata pata vihela kidogo. Kwa ndio tukaanzia pale maisha mapya, familia, mara mtoto nini.
Mm.
Basi mpaka leo.
Aunt Fatma huyu ndo alikusababisha wewe kwenda jeshini. Wewe Aunt Fatma alikuwa ni nani?
Anti yangu Fatma Hajat Fatma Suleimani Msindi ni shangazi yangu, kwa maana ni dada kabisa wa baba yangu, baba moja mama moja.
Mm.
Yuko Kigamboni hapo. Yeye ni Hajat mpaka kesho.
Yeah.
Na alikuwa TRC Railway, sasa hivi yuko Baraza la Sanaa huko nadhani, wizarani huko.
Mm.
Yeye ndo alinipeleka jeshini baada ya kutoka shule, nikawa ramani zangu hazisomeki someki baada ya kumaliza kidato cha 4. Akaniambia mtoto sije akapotea bwana. Ndo akanifanyia mipango kupitia pale Mwenge, nikajiunga jeshi la wananchi wa Tanzania, tukaenda Kunduchi pale kwa fande wetu Jiwe, baadaye tukapelekwa Chukwani kwa ajili ya depo. Na tukapiga depo of course mpaka kiwango ambacho ikafikia mimi mwenyewe pia na saini mshahara wangu kwa mara ya kwanza, mshahara wangu wa jeshi nimesaini mara pili.
Mm.
Tumekula kula hela. Sasa katika kipindi ambacho tunapewa nafasi sasa kwamba tunaanza kuwa kutoka kwenye uzalendo kuja kwenye kuruti, tunakuja kwenye kuwa sasa MT askari sasa. Tukawa tunapewa uhuru, unapata mshahara wako, maana mshahara kwa majina. Kwa mimi ni S. Kwa nachelewa. Lakini nilikuwa na rafiki yangu wa jinsia tofauti, yeye ana jina lingine E. Kwa hiyo anawahi kupata salari mapema, si E.
Yeah. Yeah, mwanzo kabisa huko juu.
Wakati mimi S nasubiri sana kwa na chama chizi bana, ikitoka jina langu mnanishtua, mimi natangulia na mipango yangu naenda huko sehemu inaitwa Coconut kule Zanzibar.
Yeah.
Ilikuwa ni jirani sana pale kambini. Tunafanya vurugu zetu kule, mambo ya ujana na mambo mengi, unajua. Vurugu nyingi, baada ya hapo tunarudi kambini. Sasa Ikafikia siku, unajua mwonja asali haonji mara moja. Na katika maisha tunasema udhaifu wetu mkubwa ni huo. Usipokuwa na udhaifu huo nao inapunguza wanaume wako. Kwa hiyo ikafikia muda nikachovya, nikawa sasa kijeshi atakiwa wanawake wanakaa tunaita anga, sio bweni, maeneo yao na sisi tuna eneo letu.
Mm.
Kwa kule Chukwani wanawake wanakaa mbali na sisi. Lakini baadaye sio mimi, wengi wanaume wengi vijana.
Yeah.
Ikifikia usiku mnaona da bwana sasa ndio mida ya kubinjuka. Kwa tunapita chaka poli kubwa ambalo raia kawaida upiti, isipokuwa kisha kwa mwanajeshi unakamilika. Of course jeshi ni kila kitu, unakuwa ni zaidi ya nusu mnyama binadamu sana, si kila kitu ni sana tu jeshini.
Yeah.
Kwa tunaenda kule tunajibinjua kwenye manani yao wale tuna nini. Sasa mimi nafikiri nilikuwa na shida moja kwamba yule mtu ambaye nilikuwa nahangaika naye mimi, sasa kipindi hicho niko mdogo super and some kweli ndio kidogo yani.
Unavutia.
Ah, mzee yani nakamata tu. Kwa nikawa naamua pisi ambayo da watu sasa hii waje huyu sasa kivipi?
Yeah. Yeah.
Kwa ndo siku ya siku watu wakasema huu mtego huu hapa bwana.
Ah, wakakuchoresha sasa.
Akanichoresha bwana. Bi mkubwa mmoja ambaye alikuwa na brigedia anasimamia shughuli siku ile usiku zamu. Wakamchukua bwana bi mkubwa, hao jamaa wana tabia hizi, wana tabia hizi, hawa jamaa wako kiume, makuruta wa nini. Fuatilia. Fuatilia kweli, wakaja kugonga kila chumba, lakini of course walitarget mimi tu.
Yeah.
Ngongongo. Sasa unatoka wapi? Juu zege kila kitu, hata kama wewe ndio kweli mjeda.
Yeah.
Basi mwanangu fungua, akanikuta mimi mle ndani. Siwezi kuwa muongo. Jeshi ni nidhamu, na sio nidhamu, nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kilichotokea nimekosa nidhamu.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Na jeshini ni nidhamu, maana sifuati maelekezo. Hata kwenye vita utakuja kupata mambo yako uje upigwe bomba, utuletee shida.
Mm.
Kwa hiyo pale nikapewa notice, nikaletwa MMJ hapa kukamilisha kibarua changu, kuona kama kweli ujamaa hayupo jeshini, makao makuu ya jeshi. Kwa shangazi naye kwa sababu alishahangaika sana mimi nipate nafasi ile, akaona sasa hana njia nyingine ya kunisaidia. Akaniambia sasa mshikaji wangu, si umeharibu mwenyewe, umeshamaliza mshahara unapata, umeharibu kazi. Hajat Fatuma akasema okay, nyumbani kwenu wapi? Si Morogoro, ndio nyumbani kwetu.
Mm.
Kichangani kwa bibi yako Mama Amina.
Mm.
Pack your things, tembea. Nikarudi Morogoro ndo nikawa napiga piga shanta wa taxi pale na nini, lakini kusema kweli jeshini kikubwa kabisa ni nidhamu tu. Kinyume na hapo nilikuwa ni ajira ambayo naipenda, na hata leo washikaji zangu wako wengi kule kambini, wako wengi kina Dula, wako wengi wengine na manyota sasa hivi wananipigia na wakiniona, of course mwanajeshi yoyote huwa hatutupani.
Mm. Mm.
Mimi hata kama nikisema niende Dodoma, niende nishataka Biharamulo huko, lakini nimelala kambini. Sasa mimi bado ni askari wa akiba huko nilipo. Nimelala kambini na wenzangu wananipenda. Hata kila mjeda anayeniona sasa hivi anasema afande unawakilisha vizuri kama mjeda, kwa sababu tulikufundisha ujasiri jeshini. Kwenye mziki wewe ni jasiri, wewe ni afande kweli. Kwa hiyo wanafurahia nimetumia jina lile lile, sijaacha asili yangu, na ni ajira ambayo naijutia, naikumbuka na nawaombea kwa Mungu kila siku yani.
Ah, okay, nilikuwa nataka nijue hapo. Kuna time unaweza kuwa umepambana na muziki ukafika eneo, lakini kuna muda muziki unasimama, ukawaza sana, ukasema kuna namna sasa hivi ningekuwa niko jeshini yani.
Yeah.
Ushaifikiria hiyo siku?
Sikia ansi.
Mm.
Nishafikiria sio mara moja. Na hasa ninapoona napigwa simu na kina Mshumbuzi wana nyota nini ambao nilikuwa nalala nao anga moja, tunasafa.
Yeah.
Kuna muda mziki umepotea.
Mm.
Familia imesambaratika, wife kapo Mungu kampenda zaidi. Nimejaribu ubunge nikadondokea pua, unajua hasa nasema Mungu wangu, haya mahangaiko yote haya, kama ningekuwa jeshini sasa hivi singekuwa nakula mshahara wangu.
Mm. Mm.
Na kila nasubiri mapensheni yangu nini, na naona wanajeshi wanaishi vizuri, wanatusaidia mitaani huko sana. Kwa of course nimeshajijutia mara nyingi tu. Kwa sababu kwanza napenda ajira ile, sasa mimi napenda uzalendo. Jeshi ndio uzalendo namba moja.
Mm.
Sasa nimepoteza kitu kizuri, leo nahangaika, watoto wangu hawaelewi baba anashughulika na nini, muziki wenyewe ndio kipindi fulani umetuacha. Sasa muziki wangu nataka utulivu kwenye kuandika.
Mm.
Kipindi fulani utulivu wa akili sina, kwa sijui nifanye nini. Kwa hiyo nimeshawahi kukumbuka mara nyingi, ingawa sasa nasema namshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu pengine ningekuwa jeshini hii elimu ninayoitoa kwenye muziki isingewafikia watu.
Mm.
Sasa pia nina vitu vingi kwenye muziki nimefanya, wako watu ambao wamechukua madigrii yao vyuoni, wako watu ambao wamebadilisha maisha kupitia muziki wangu, mashairi yangu. Kwa bado naamini uwezo wa Mungu tu kwa mimi kutoka kule na kuja hapa. Wala shetani alikuwa ni sababu tu ile nenda huku nenda huku, tamani hiki, unafumaniwa, ni sababu tu, kwa sababu shetani ni mdogo mno kwa Mungu.
Yeah.
Alitumika kama ndezi, yani shetani pale alikuwa kama chawa wa Mungu. Kwa hiyo aniletee mtu wangu wewe na kutumia kama chawa.
Mm.
Kwa mimi nikajikuta nimepitia chawa yule, nikarudi kwa Baba Muumba, leo natoa elimu kwa watu.
Eh. Nani alikushauri siasa?
Ushauri wa kijinga. Ni sijui nisemeje, naweza kusema hivyo yani.
Eh.
Kwa sababu mimi nilivyo hivi hivi, wewe Sele kweli watu wanakujua mwanangu Sele na nywele yako, alafu wanajua nywele zako zinamaanisha nini wewe Sele.
Eh.
Watakuamini kweli Waluguru kweli ukawawakilisha. Of course na vitu vingi vya kuwasaidia, lakini Muonekano wangu ulitakiwa nisiingie, ila walionishawishi kwenye siasa ni hali halisi ya maisha ya watu tu. Kwa sababu kumbuka hata muziki wangu nilikuwa naimba ni kama siasa, naimba maisha ya watu, siimbi mambo ya mapenzi tu peke yake, au naimba maisha ya watu, hali ngumu, uchumi, kila kitu. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona yale ambayo tunaimba labda wanasiasa hawayasikii, sababu ndio wanaotakiwa wayatekeleze. Wao ndio tunawalipa kodi zetu, wasimamie maisha yetu, atupe maji, umeme. Kwa hiyo nilivyoona yanayoimba hayatiliwi maanani, nikaanza kuwa na hamu ya kuwa mwanasiasa. Umeelewa? Kwa hiyo nikajiunga, nakumbuka na chama cha upinzani kipindi kile Chadema nafikiri. Hata kina Sugu nimewapeleka mimi kwenye iko chama. Wakati nakaa na Sugu nyumba moja pale Sinza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenda kuyafanya yale ambayo nimeshayaimba, alafu naona sasa watu hawayafanyi, hawatekelezi. Kwa hiyo acha sasa nikayaseme moja kwa moja bungeni. Jamani, mbona muelewi? Hii mishahara yenu haitakiwi, punguzeni. Mambo kama hayo kwamba tugawane keki ya taifa sawa. Kwa hiyo nilipoona watu hawanielewi, nikasema sasa ndio kimenishawishi niingie kwenye siasa sasa, kwa sababu niko sehemu pekee hapo naweza nikazungumza haya mambo kwa upana na nikapata nafasi dhamana ya kwenda kuyatekeleza, sio kuishia tu kuyaimba tu na kuyasema, nikayatekeleze. Kwa hiyo shida za Watanzania, moyo wangu kutokuwa selfish, ndio nilitamani kuwa vilinishawishi kuwa mwanasiasa ili nitekeleze yale ambayo nilikuwa nayaimba kwenye nyimbo zangu. Nishawahi kupanda juu ya mti mzee. Hicho kitu watu hawajui tu. Busanda mdogo wangu anajua wakati tuko nagombea ubunge. Kwanza chama changu kichanga, nikaondoka kwenye chama ambacho kilikuwa kinanitegemea, nikaingia kwenye chama cha ACT. Nilikuwa namsupport Zitto rafiki yangu. Watu hawakujua kama wakati Zitto anafukuza Chadema, watu wengi tulisema tutaenda naye pamoja. Urafiki wa kweli ni kutokumsaliti mwenzio. Mimi nimepigiwa simu na Kabwe, nipo kwa mama mkwe wangu. Anaongea huko anatoka machozi analia. Bwana, wameshanifukuza mimi, wameshaniondoa mimi, mimi wanataka kunimaliza kisiasa mimi, mimi nitaenda huko ACT na kuomba wewe ndugu yangu Sele nini, na nibembeleza mno, Mwenyezi Mungu ananisikia. Nikasema Zitto kweli ndugu yangu, mimi namuona mwanaharakati, mimi of course ni mtu ambaye nampenda kwenye siasa, ni mtu anachambua vitu vizito na mpaka kesho Zitto mimi ndio role model wangu, ana akili nyingi yule jamaa. Mambo mengine mapungufu ya kibinadamu, lakini nikasema niogombee ubunge. Kugombea ubunge pale, na shida ilikuwa sio lazima niwe mbunge, ila chama chetu kipate ruzuku, kwa sababu kisiasa ili chama kipate ruzuku watu wengi hawajui, lazima kiwe na angalau 4% ya kura zote. Haijalishi kimeshindwa hata mbunge mmoja kijapata, lakini kikipata kura asilimia fulani kinapata ruzuku ya kujiendesha.
Ruzuku. Yeah.
Kwa na mimi ni mzalendo kweli, nikasema lazima nisaidie chama changu. Najitoa kafara huku kwenye Chadema ambapo ningeweza kushinda. Naingia chama kipya lakini nagombania ili zile kura chache, hata kama sitoshindana na Abudi pale, nilikuwa labda najidanganya, watu wanapenda pesa, mimi sina hela. Watu wanasema Sele ana kitu gani anashindana na mtu kama huyo na mabasi, huyu jamaa hata gari hana, baskeli yenyewe sasa hivi imeharibika, anashindanaje na mtu mwenye mabasi hayahesabiki? Kwa hiyo nikajitoa ili kusaidia chama, ila kilichotokea baadaye sasa nikakuta nilivyoahidiwa na chama changu bado tutakusupport upande huu na upande huu, ikawa ni kinyume. Mwisho wa siku sasa nimewashawishi watu wametoka kwenye vyama vyao, wameingia kwenye ACT wakiamini Sele ndo na Zitto ndo kila kitu atatusaidia. Ikawa sasa ni kinyume, mtu diwani anagombania anataka mimi ndo nimsaidie hela za spika za kila kitu. Kuna kipindi nikawa siwezi, wanakuja nyumbani madiwani, wewe umeshatutoa huku, tunataka urudi, wewe budget hamna. Mimi huyo juu ya mti.
Unajificha.
Ah, wewe unanitania mwanangu. Nilikuwa na mtu wangu mimi msafiri huyo, nimekaa sana. Baadaye akaja kugundua wadogo zangu kina Busanda nini, wakaniambia bwana, mkiona msionekane mjue niko juu ya mti. Umeona? Yaani hapo tayari nishatepeta hapo, nisitaki hata kusikia habari ya siasa tena. Kwa hiyo yako mengi yalinitokea kwenye siasa ambayo siwezi kuyasahau, lakini nadhani sio mchezo mzuri sana kujaribu kama hauko tayari kuumia, kwa sababu ndani yako kuna maumivu makali sana.
Kwenye siasa kuna tukio ambalo uliwahi kulifanya kwenye mziki miaka mingi sana.
Ndio.
Ilikuwa ni kwenye show ya Mkalinani, au sio bwana eh?
Nani mkali? Ase nyinyi jamaa nyinyi hapa mnakumbuka vitu vingi nyinyi.
Mkalinani eh?
Musa Nansi mzee.
Ambayo lile tukio afande alivua nguo kwa mujibu wa stori za watu, na tuliona picha, si ndio eh?
Bwana. Yeah, of course, yes. So story.
Lile tukio likawa limehusishwa sana kipindi ambacho wewe pia unaingia kwenye siasa.
I say acha tu. Yaani ilikuwa fimbo ya kunipigia siku zote.
Kwanza unakumbuka lile tukio lenyewe kwanza lilikuwaje, lakini pia na kuhusishwa na wewe kuingia kwenye siasa ukaonekana kama huyu tu mtu wenyewe na akili mpaka akavua nguo na nini, unajua zile ilikuwaje?
Afu mtu wa vile nini mambo mengine ya nyuma ya pazia, bado kuna mambo mengi.
Kwanza lile tukio lenyewe lilikuwaje na lilivyokuja kuhusishwa kwenye siasa pia ulijisikiaje?
Labda niseme ni swala la hisia. Lile tukio lilikuwa ni tukio, halikuwa na namna zaidi ya kufanya vile. Kwanza nadhani lilizidi kuwa kubwa kutokana na mimi mwenyewe na eneo husika, kwa sababu haikuwa eneo mwafaka, lakini pia lugha iliyotumika ndio ikasababisha liwe kubwa. Watu wakasema kavua nguo, lakini ilikuwa tu nimeshusha suruali nikabaki na boxer, ambao kama ningefanya vile nikiwa bichi watu wangesema ni kawaida, lakini sio kwenye jukwaa. Kwa niliingia pengine na mbwa masjidi.
Wakati ningeingia naye mbwa pengine eneo la kuogeshea mbwa watu wasingenishangaa. Kwa hiyo nilifanya kitu cha ovyo eneo ambalo sio sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea ilikuwa ni hisia na hasira, kwa sababu kumbuka ilikuwa ni mashindano nani mkali katika TMK ilivyogawanyika family na halisi.
Yeah.
Wale halisi wakaonekana ndio wale washikaji wa zamani kina Juma Nature mwanangu pamoja na mlamu wangu pamoja na ndugu zake na Keyala. Yani wale wanyonge wanyonge wale wakaonekana hawa ndio halisi.
Mm.
Alafu wale family wakaonekana watoto wa kishua, watoto wa kota ndio kina Temba, kina Chege.
Mm.
Kule kwao ile kampuni iliyodhamini, kampuni moja ya simu ikaweka basi, wakagombania basi. Mimi nikapewa show, mimi na njaa, show lazima nikubali, kipindi kile kufanya show bila Afande Sele kuwepo.
Yeah.
Nilipopewa show nikawauliza wahusika, sasa hii show si ya mashindano? Mimi naomba mimi kama mfalme niwe katikati. Sitaki kuwa upande wa timu si family si halisi, mimi sitaki.
Mm.
Mimi naomba niwe katikati. Nikamwambia, "Hey, mzee utakosa hela. Hela hii hapa. Saini, tumesha kuchagulia timu, wewe lazima upande wa Juma Nature." Nikamwambia sasa kwa nini? Akasema wewe na Juma Nature hapo upande mmoja. Wakati Fela ndo mwenye timu yake nyingine.
Mm.
Baadaye nikasema kwa nini wanalazimisha? Zikaja za nyuma ya pazia. Wakasema Sele, wanasema hivi wanataka wabadilishe mziki wa Bongo Flava, waondoe hizi za kwenu, hizi takataka zenu, waje na mziki mwingine mpya ambao ndo wanafanya hawa. Ndio upande ule hapo wakina Joh Makini, Sikila na Kotunako, kina kifupi watoto wa Kota wote wako upande ule kina family. Sisi watoto wa mbwa wote tuko upande wa.
Yeah.
Mimi nikasema kumbe ndio ajenda kututoa kwenye reli. Kwa nikawa sasa yale matangazo yanavyoendelea na namna wanavyo advertise, sisi nikawa tunakandamizwa kama hawa wa kizamani hawa wamepoteza nini. Kwa mimi nikawa na hofu kwamba da kweli sasa wametuwekea kisu shingoni. Hela shasaini, lazima tuende tukazomewe. Sasa utakuta washanda watu wa kutuzomea, tunaambiwa leo mtaona, leo ndio mwisho wenu wa muziki. Da, nikawa nikimcheki Juma mwanangu ndo anabembea hata anadai mwanangu mimi ndo hivyo sasa Mlamu ndo hivyo Mlamu sasa. Wanataka kutushusha hawa.
Mm.
Mnaambia da, sasa Mlamu inakuwaje? Kabla kile mwanangu, Mungu ndo kila kitu. Mimi na wewe, mimi ni Afande Sele, wewe ni Juma Nature. Nani anapenya hapa? Hayupo.
Yeah.
Siku ya show nimekaa na upande wa kina SGK kule Upanga kule Diamond Jubilee. Na ndio siku ya kwanza mimi nilikunywa pombe spirit nakumbuka. Sasa spirit unajua pombe kali, mimi sinywagi.
Yeah.
Na ukichanganya na mipango yangu ya kuzaliwa nayo.
Mm.
Ehe. Sasa nikawa katika hali ile ya kupagawa ile. Bwana watu wanasema kullul haq walau kana murra.
Yeah.
Sema ukweli japo ukweli unaumiza.
Yeah. Mm.
Kwa ukweli ni huo. Mimi nikawa nimefanya vitu vya namna hiyo, nikaenda mpaka pale jukwani. Sasa wakati nimeenda jukwani, nikaona watu wanashangilia sana upande ule wa adui zetu wapinzani yani kwamba hii sisi tutakuwaje jamani?
Mm.
Nikamwambia sasa Sele, huu ni wakati wako sasa, ndio wewe ndio captain wa upande wa hawa jamaa, panda jukwani sasa ufungue show TMK kabla hawajapanda. Nikasema kwa mimi ndo kafara kupigwa mawe kabisa, alibaki shida sikuzomewa. Kwa mimi ndo kabisa wakuzomewa wa kwanza.
Yeah. Yaani ndo unatangulizwa sasa chambo pale.
Chambo kukataa uwezi, watu wako nyuma yako ushasaini.
Wewe si afande.
Sasa ile nakanyaga ngazi ya kwanza. Kumbuka hapo nimeshakwambia nina maji machozi ya simba na tayari niko anga zingine mawinguni.
Eh.
Napanda pale ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, Diamond Jubilee naiona imebadilika yote, watu wanapiga kelele mpaka wanapiga mabati juu kwamba hawa ndo tunawataka sisi, yani wananchi ndio sisi, unajua ni ndio sisi yani.
Eh.
Kelele za ajabu, nikasema kumbe tumepindua meza. Ile furaha yangu ikapanda karata dume.
Mm.
Nikasema mimi mtu haipa hapo bwana.
Yeah.
Tunawafanyaje hawa watu? Si tumewainamisha?
Yeah.
Mimi nashusha suruali. Wameshakaa kibla au bwana. Wewe nikamwambia mwanangu Juma, 3-0 babu hii hapa hii.
Yeah. Yeah.
Biashara imeishia hapa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na furaha kwanza ya kuendelea ku maintain kwenye game, sasa tulikuwa tunaondoka pale.
Mm.
Jambo la pili kwamba nilikuwa katika hali ambayo si ya kawaida.
Mm.
Mtu tusijidanganye, pombe sio chai.
Yeah.
Wako wengi wanafanya mambo mengi ya siri nyuma ya pazia kwenye pombe, wengine hadharani, ili mradi usimhukumu mtu kwenye ulevi. Na ndio maana tunaambiwa pia sio vitu vya kushiriki kwenye mambo ya ulevi.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ilichangia mimi kuwa na furaha iliyopitiliza. Ukiwa na furaha sana unafanya jambo la ajabu, huzuni sana jambo la ajabu. Ndio maana tunashauriwa ukiwa katika hali hiyo yoyote katika hizo mbili, huzuni sana, furaha sana, kuwa mpole, usifanye lolote, unaweza kufanya kitu ukajijutia.
Mm.
Kwa mimi nilifanya jambo linaloniumiza, limetumika kama fimbo kwenye maisha yangu, ingawa halikuwa jambo la ajabu, sababu leo tunaangalia mpira ndio wanavaa vile, ni bukta. Mimi nilivaa bukta, lakini ni kwamba tu kama mimi ni Afande Sele, hapo nimefanyia eneo ambalo sio sahihi, lakini pia nilikuwa na upinzani na watu
Yeah. Na stari ulikuwa una spirit na hivyo vya kuzaliwa, kwa hiyo ikawa shida. Ndio watu wakasema pombe yule na nini, si ndio?
bana, ndugu yangu.
Yeah.
Wengine ndo wakaenda mbali zaidi wakaongea ukweli, sio mbali, wakaongea mbali, sio tu pombe yule hivi bana, ndio hivyo.
Yeah.
Na ndio hivyo bana, ndio hivyo.
Kwa hiyo ilivyotumika kukuchapia kwenye siasa ilikuumiza sana lile tukio.
Imenitoa kwenye reli kwa sababu Kiutamaduni wetu wa Tanzania watu wanaishi bado wanaamini kwenye tamaduni zetu.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema huyu anataka uongozi. Sasa mbona kafanya hivi? Sasa tukimpa uongozi huu itakuwaje kwenye upande mwingine wa jamii? Watasemaje sasa kiongozi gani wa aina hii? Kwa ile hali iliendelea kuwakaa watu vichwani. Na sisi ni watu ambao tunahukumu sana matendo ya nje, hatuhukumu mambo ya ndani. Kwa hiyo yale matendo yangu ya nje, lakini watu wakachukulia kama fimbo ya kunihukumu kwa masuala ya msingi, kwa sababu mambo yangu niliyofikiria kuyafanya kwenye uongozi wangu yahusiana na kile nilichokifanya. Yale ni matendo yangu tu ya ovyo, ila yamenihukumu, yamekuwa hivyo, yamefadhaisha moyo wangu na yatabaki tu kuwa kidonda fulani kwenye moyo wangu. Ni kama kovu sasa limebakia. Si ukiumia kwenye kidonda, ukikigusa kinauma. Lakini kikipona kikibakia kovu, hata ukilifinya haliumi. Utasema hapa niliumiaga, hii alama kovu, lakini haliumi tena, limeshapona. Kwa hiyo mimi hainiumi, ni kovu, lakini linabakia kuwa kama ishara kwamba hapa niliumiaga kidonda kubwa, lakini sasa limepona. Iko hivyo tu.
Bwana we, matukio mengi sana yanatokea.
Pole sana bwana Afande.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Lakini mimi nina swali, gari yetu iko wapi?
Gari yetu ipo Kibaigwa pale kwa rafiki yangu Habibu Zungu na kina Kiemi ndugu zangu. Baada ya kipindi kile bale ushahidi, nafikiri uchumi uliumbayumba sana hapa katikati kwenye maisha yetu na matatizo ya kifamilia, mziki ndio ukawa umeshindikana. Kwa mimi nisingeweza kuhandle gari ile pale. Of course ilikuwa imeshaanza pia na kuzeeka. Kumbuka gari inatumika, inatembea, gari ilikuwa inalipiwa pesa. Kama vile mimi nikilipo hela show pengine Arusha, mtu analipa na hela ile gari pia iende, kwa sababu nilikuwa ni kombe. Kwa hiyo imetumika sana, ikawa imeanza kuwa wiki na namna ya kuitengeneza, kila siku matengenezo, na mimi uchumi ukawa hauruhusu. Wakatokea watu waungwana, maustadhi kina Kiemi, sasa ile hebu njoo kwambie, hem tibu njaa yako kidogo. Tibu kidogo njaa yako. Alafu hii gari tuache sisi tukae naye hapa Kibaigwa. Siku utakapokuwa na mambo yako yote, hii gari mbona ipo? Kwa hiyo imejiozea tu pale, lakini ipo. Ila mimi niseme kwa ukweli kabisa, haikwenda bila sababu. Kuna kitu kilifanyika kwa upande wangu. Ila kama nilivyosema, njaa haichagui mcha Mungu wala mchawi.
Kweli.
Humshika mtu yoyote. Kwa na mimi nilipata njaa, nikafanya tukio linaloweza kutibu njaa.
Bado tuna story nyingi sana na Afande Sele. Kwenye Mfalme wa Rhymes huko hatujakugusia kabisa, lakini unakumbuka bifu ya yeye na Oten? Kulitokea nini wewe na Oten na baadaye mpaka mkaja mkasuluhisha? Mwanzo watu wakawa wanajua labda ni bifu la kibiashara, watu wa Morogoro wanatengenezeana na nini.
Ya, ni kweli.
Ilikuwaje?
Nimesema mwanzoni kwamba penye riziki hapakosi fitina. Mimi nimesema mimi ni underground kwa Oteni, underground sana. Wao walikuwa naimba, mimi nakwenda kama mshanta wa taxi kuangalia wasanii wakali ndo wao, mambo yote wao. Kwa hiyo sababu ya beef lile ni baada ya mimi sasa kuwa nimetoka, nimekuwa mkubwa, nimeeleweka na kiwango ambacho niliweza kushinda tuzo. Kwa hiyo ni chuki tu, mdogo wangu aliingia chuki kwamba kwa nini huyu bwege, huyu boya anawezaje kuwa hapa alipo wakati mimi ndo mjanja wake, alafu na mimi nakuwa sijatoboa. Kwa hiyo nikashangaa tu from nowhere mtaani kwenyewe akawa anaongea ongea, nikachukua kama utani, anaongea ongea.
Yeah.
Baadaye nikaona nyimbo imetoka, nyimbo yake ile kwamba akatukana mle akanisema mimi ni adui mkubwa, lakini niseme kweli mpaka dakika ile anafanya vile, mimi sikuwahi kujua tumegombana mahali gani. Sikuwahi kujua kama kuna nini tumepishana mimi na Filipo. Lakini nikajiongeza akasema anyway ni riziki tu, ni maisha. Yule anapenda kuwa kama mimi na hayupo kama mimi. Njia gani ya kuniadhibu ni kupitia muziki wake. Kwa hiyo ndio iliyopelekea ile kitu. Hamna lolote.
Na nani ambao sasa akawapatanisha baada ya pale?
Baada ya pale watu wa Morogoro tupatanisha. Kwa sababu gani? Walitoa adhabu takatifu kwa Oteni. Kulikuwa na show moja kubwa ya kampuni ya simu pale Jamhuri. Mimi sikuwa mshirika wa hiyo show, nilikuwa nyumbani tu na familia yangu.
Yeah.
Oteni akapanda akaimba wimbo wake. Alipofikia ile sehemu ujinga wake akasema tu adui yangu mkubwa Selemani Msindi. Watu wa Morogoro wakasema adui yako mkubwa Selemani Msindi.
Yeah.
Basi adui yao mkubwa, adui yetu mkubwa ni sisi. Wakaanza kumpiga mawe pale, wakafanya vurugu moja mbaya na show yenyewe nafikiri ikaishia pale. Baada ya hapo baba yake mzee Nyandindi kwa bado yuko hai, mzee Nyandindi na dada zake wale. Nikashangaa siku ya pili yake niko nyumbani jioni, ugeni huo umeingia.
Yeah.
Naona familia yao. Marehemu wife anasema naye tena wazazi wake ndio wanasema ukifupi wazazi wake wametupatanisha. Sele huyu ni mdogo wako, ni ndugu yako. Kwa nini mnafikia hivi? Huyu akienda Mbeya anapigwa, akienda Arusha, na kweli alikuwa akiimba nyimbo anapigwa mikoa mingi. Watu wananiamini. Kwa wakasema yaishe, fanyeni kazi bwana. Nikamwambia sawa, akiwa tayari atakuja kuniambia. Ndo akawa amerekodi wimbo Hatusahau, akanitumia demo. Mimi nikatumia, nadhani kwa sababu tayari mambo yalikuwa yananikera ile ya ugomvi ugomvi, na nikataka tusuluhishe.
Yeye aliandika ile nyimbo verse zake hivi miezi 4 5 ili anivizie.
Eh.
Mimi nikaandika ile verse siku mbili tu nikamaliza hii verse ndefu kama reli. Bona Love akasema nilijua ni wewe. Bona akasema nilijua ni wewe yani.
Eh.
Kwa ni kwa sababu pia ni mambo nilikuwa tayari ninayo. Natamani siku moja dogo aniombe radhi na mimi nimwambie tumesameana, alafu tuyaimbe.
Eh. Yeah. Eh.
Nikisema tukiimba tutaimba haya na haya na haya, ndio kuomba msamaha. Ndio maana sasa mimi sio mtunzi, mimi ni mwandishi.
Mm. Mm.
Sababu haya mambo ni hapo tu, naweka vina tu. Lakini na vina kwa sababu nilisoma sana Korani, imenisaidia kujua vina pamoja na Zaburi hizi zina vina vingi sana.
Basi shughuli zenu. Kabla tujazungumzia kuhusiana na Mfalme Rhymes, hebu tuzungumzie kuhusiana na Ghetto Boys kidogo.
Yeah. Ghetto Boys ni crew yangu ambayo nilikuwa nimeanza nayo na naikumbuka mpaka kesho, lakini bahati mbaya baadaye baadhi yetu wakaingia kwenye mambo ya unga wakawa mateja. Kwa mfano rafiki zangu wengine wamefungwa South Africa. Rafiki yangu mdogo wangu Juma Mjivuni amefungwa miaka 10 kule, sijui nafikiri karibia kutoka, lakini kakaa miaka 10 jela South Africa kwa sababu mambo ya kuharibu. Lakini wengine kama kina Kasaboy na familia yake pale Morogoro wanaendelea vizuri, na wengine kina Bale wapo, kina Dito ndo hao na maisha yao. Kina Koba wanaendelea na maisha yao. Ilimradi tu kwamba Ghetto Boys riziki ilitugombanisha kwamba mziki zamani kama hivyo 200,000, 400,000, mimi na mke na familia, lakini nalazimika ile hela niigawanye kwa wadogo wote.
Mm. Mm.
Ukisema ujipendelee kidogo wanasema brother anatudhulumu. Kwa hiyo mwisho wa siku kundi likavunjika kwa njia hiyo, lakini ni umaskini tulivunja makundi.
Mm. Kabla jaji ya Dito na Koba, kuna ile uliokuwa nao ikawa inaonekana kama una genge fulani hivi la watu fulani wauni hivi na nini, sijui yani kama ilikuwa ilikuletea picha fulani hivi, unakumbuka hiyo?
Masela ambao sio watu wa kuimba wala nini. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Wale ni Kasa Boy na pacha wake Kianga Songa, kulikuwa na Juma Mjivuni.
Eh. Mm. Mm.
Nadhani hilo ni crew ambao nilianza nayo, lakini wale walikuwa ni wauza machinga, wauza vitu vya mikononi vya magari, matai, nini ya maurembo ya magari. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni ya ghetto. Wale ni watu wa ghetto.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilijua nao kupitia kufanana kwetu maisha. Unajua wanasema ndege wanaofanana wanakaa kundi moja. Kwa hiyo wale kama ni kunguru na mimi wakakunda kwa kunguru wao mkubwa. Kwa hiyo tunashirikiana vitu vingi, tabia zetu nyingi. Sio watoto wa kitaa, mambo yote tunafanya pamoja. Kwa hiyo tuliunda kundi kiuniuni na aliotunga jina ni rafiki yetu Karimu Omari, presenter yule Karim KO.
Yeah, KO.
Ndio akatunga jina la Ghetto Boys yeye. Kwa sababu wale kwa shika zake yeye akawaleta kwangu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni huni. Ghetto Boys haikuwa kwa maana ni muziki tu, ili mimi nipate foundation kama ilivyokuwa Tupac zamani, si ana wale Outlaw, si wale kama ni Daz Nundaz akawa na si Suicide, si Scout Jenta.
Yeah. Yeah. Scout Jenta.
Kwa ilikuwa ni fashion kwamba unakuwa na watu ambao sio wanamuziki tu, ila ni masela wako wanapenda kurap. Kwa ndio ilivyokuwa Ghetto Boys. Masela yangu anapenda kurap na mimi ni rapper.
Watu ambao ulifanya nao mtazamo kama kukawa na story baada ya yale mashindano sasa.
Acha tu, acha kabisa. Acha. Yaani narudia kusema kwamba penye riziki baba. Yaani kwenye sukari wakosi nzi, nyuki watakuja tu. Kwa hiyo ilichotokea ni kwamba jamaa zangu, kuna stories kwanza nasema kwamba bwana, huu wimbo wa mtazamo, unajua chorus kafanya Jay.
Eh. Mm. Mm. Yeah, yote yes. Na alituambia hapa kwenye
Na verse ya kwanza yuko solo, mimi nimekaa mwisho.
mm.
Kwa hiyo baadaye Jay ikawa anasema bwana, kuna wasanii ambao wanaweza kutoa nyimbo lakini labda ikawa kashare. Ikawa iko huku, ikawa iko huku.
Mm.
Akatoa mimi meneja wangu John Dilinga, huyo anakumbuka vizuri.
Yeah.
Nakumbuka Musa. Kwa hiyo mimi nikasema Jay ana kipaji kikubwa, hawezi kung'ang'ania nyimbo yangu iwe yake bwana. Hii mbona bwana?
Mm.
Lakini nikachukulia kama jambo dogo, ila sasa wakati wa kufanya video John Dilinga ni meneja, anamtafuta Jay.
Mm.
Anatukimbia, unajua anatukwepa, sijui nisemeje.
Yeah.
Sasa mimi nikasema bado sitaki kuamini kama jamaa anakwepa makusudi. Lakini tukaja kuprove dakika mwisho na Solo ni shahidi kwamba Mchizi hataki tu kushiriki kwenye hii video.
Mm.
Kwa hiyo nikaunganisha dot kwamba wale jamaa wakasema pengine Mchizi anataka tushare hii kazi yangu iwe yetu. Sasa leo anakwepa hivi. Na kama itoshi pale kwenye siku ya Mfalme Rhymes uliona kwenye performance hawakuja.
Yeah.
Na perform na wadogo zangu na Koba tu, hawakuja wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapata jibu kwamba binadamu wote tumeumbwa na madhaifu, na kwenye madhaifu ndio ilitokea hii hali ya kunitenga kwenye wimbo, kwa maana kila mtu alitamani iwe product yake, ila ukweli unabaki kwamba ni wimbo wangu mimi, upo kwenye albamu yangu mimi.
Yeah. Wewe ulifanyaje kuwashirikisha wao?
Ilikuwa unajua zamani tulikuwa tukikaa maskani tunashindana, tunaitana kichwa, kwamba ujamaa kichwa, ujamaa kichwa.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema kina Mdimo, kina Majani, bwana watu wanasema wewe na Solo na Jay hapa haeleweki nani ni nani. Unajua? Akatoa Jay ametoa nyimbo yake Tathmini ile na Jmo.
Yeah.
Mimi nikasema basi kama ni hivyo, mimi wimbo wangu niko tayari kuwashirikisha na waalika kama wageni tu battle. Mbona tu battle? Tulikuwa ni battle. Hata kuingiza Solo kaingiza verse, Baadaye akasikia Je anakuja kuingiza, akaja kuingiza kwa Je akafuta.
Yeah.
Akaenda kuandika upya. Je naye sikasikia hivi na hivi naye akaja akafuta.
Yeah.
Solo karudi tena. Kwa hiyo ikawa hivyo, nakumbuka Solo kwa si Mtanzadachi anamuita Majani Mtanzadachi. Kwa hiyo wimbo ulikuwa na maneno fulani na hii beat ilikuwa ni ya Jafarai. Ya Niko Bize.
Ah, okay.
Majani akasema Jafarai kwanza tulia kwanza, magwiji yashindane kwenye beat, wewe nitakupa beat nyingine na Adas Baba.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni battle ile, yani ni battle kushindana ubongo kama nani mwenye akili kuliko mwenzie. Ndio maana mtazamo nani anaona kule kuliko mwenzake. Lakini bahati nzuri sisi wote tuna vipaji tofauti. Ina maana mimi labda pengine ni namba 9, nimetumia nafasi yangu nzuri kufunga. J kacheza kama kiungo, mkabaji kweli, maestro kweli kweli, kafanya kama inavyotakiwa. Solo kacheza kama mlinzi na kakaba kweli kweli, Majani kashiriki. Kwa hiyo ilikuwa watoto wenye vipaji watatu wameshirikishwa kwenye kipindi ambacho wote wako on fire. Kwa hiyo ndio maana imebakia kwa collab bora zaidi katika nchi mpaka leo. Sasa
Watu wengi sana kama ulivyosema kwamba ni wengi sana ambao hawaelewi kwamba huu wimbo ni wa nani. Wengi wanasema ni wa Solo, wengine wanasema ni wa kwako, wengine
ni kweli, ni kweli. Wengine Solo, inaniuzi kweli hicho kitu.
Mm.
wanasema ni Prof. Kwa nini baada ya wimbo kuutoa uliamua kukaa na kuacha uende wenyewe?
Ni kama nilivyosema, tusidharau watoto tunapowazaa, usidharau eti huyu mzuri huyu mbaya.
Yeah.
Nilikuwa nasema huu wimbo labda watu wangependa kuona nyimbo zenye hisia za maumivu zaidi kuliko huu. Niliona kama ni wimbo ambao ndani yake kama una pari hivi, una pari fulani. Halafu hivi na mimi nikaingia ubinadamu. Nikasema udhaifu kama wao. Isije ikatoka wakaonekana wamenimeza hii. Hebu kwanza ngoja niifiche hii kwanza nisikie watu wanasemaje kwa kitaa.
Yeah.
Kwa hiyo niliingia jealous tu kwa sababu wasija kama wametembea masela mle.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa na hofu Musa. Hii ikitoka sasa kanipoteza wajamaa. Kwa hiyo watu waliposema wewe ndio umefunika ndio nikaiachia sababu baadaye. Lakini mwanzo nilikuwa nasikilizia upepo babu. Sije ukajikuta gari yako wewe unalipishwa nauli.
Ila tukubaliane kwamba kwenye Mfalme wa Rhymes huu wimbo Professor J na Solo ndo wameplay part kubwa sana mpaka wewe kupata, sio?
Yeah. Yeah. Mfalme Rhymes labda huu ulikuwa ni mmoja wa wachezaji.
Yeah.
Nimesema huyu ni beki lakini aliofunga magoli ni Darubini Kali na aliotoa pasi ni ile kama nitapata ukimwi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa tu ni beki mlinzi, kafanya vizuri ulinzi wake, lakini haikuwa na chachu yote kwenye ile tuzo.
Mm.
Bila Darubini Kali nisingeshinda ile tuzo.
Mm.
Darubini Kali ilikuwa ipo katika kama kipindi hiki umseme nani tuseme, sisemi Ronaldo labda Messi, sisemi Mbappe, si nani.
Mm. Yeah.
Yani yule ambaye yupo katika peak kubwa sana.
Mm.
Wanangu wanajua.
Mm.
Kina Jeff wanajua wakadisiaga mambo kwenye sport kama nani anafanya nini sasa hivi. Yeah.
Afande, huu wimbo una maana kubwa sana.
Ndio, ndio.
Sitaki kurudia yaliyotokea, lakini kuna vipande vya video vilisambaa mtandaoni, yalisemwa yaliyosemwa ambayo siwezi kuyarudia.
Ni mabaya.
Na naamini nilikuja kusikia ulikuja kuondoa ile statement. Sasa kwa sababu The Classic ni platform kubwa sana na inasikilizwa na watu wengi, mimi ninatamani leo tuyafute yale yaliyosemwa wakati ule.
Sure, sure. Ndio.
Inawezekana kuna watu hawakuyaona.
Ni kweli.
Mm.
Kwa ambao hawakuyaona wasiyaone,
Wasiaone na wasiadili nayo tena.
Yeah.
lakini afande ayafute yale aliyoyasema, kwa sababu ukisikiliza huu wimbo afande haamini kile alichokisema kwenye ile video.
Ah, eh.
Nadhani pia hata kwenye kazi yangu mpya unaona kama nimefuta kwa kupitia sanaa yangu kwenye hii ana hatia.
Mm.
Lakini kama haitoshi, mimi kama binadamu mara nyingi nasema naghafilika. Unaghafilika kutokana na tulisema kwamba ukipata hata ukiwa na huzuni au furaha sana usifanye maamuzi yoyote. Mimi bahati mbaya tu kwamba nilifanya kile kitendo tena mbaya zaidi kwenye group la WhatsApp, group langu la Mfalme Rhymes ambalo lina watu ma conscious, viongozi wa kimkoa, kiserikali, wako wengi wa vyama vyote, wako watu wakubwa mle.
Mm.
Sasa nilifanya vile kwa ile shock niliyoipata kupitia mahusiano yangu tu na yule mtu, labda na imani yangu niliyoweka kwa yule mtu aliyofariki, lakini ilikuwa kwenye group la WhatsApp na ndani ya dakika 5 nikawa nimefuta zile clip, sababu niliona kwamba hii ni mistake kubwa sana nimefanya, kwa sababu nimempangia Mwenyezi Mungu kazi ambayo ni kufuru kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafuta, lakini kama nilivyokuambia group langu ni group huru, mimi ni mtu wa kila mtu. Kwa wako ambao hawatakii mema kwenye ile group, wakawa wameitoa wameisambaza mitaani. Ilinifadhaisha mno, ilifadhaisha watoto wangu, ndugu zangu, kila mtu alifadhaika. Hakuna mpaka haja kazi zangu wao walichoka kabisa. Na ikanitesa, nimekaa ndani, nimepata misukosuko mingi kweli kweli, sababu jina la Mungu halitechezewi.
Mm.
Ikanitesa sana. Lakini mwisho wa siku nilikiri kwamba Jambo la maana, ni jambo la kijinga, limebaki kuwa nalo ni kovu lingine kwenye maisha yangu, kwa sababu kwenye maisha kuna kona, milima. Ule ni mlima niliopanda, miongoni mwa milima mirefu sana kwenye maisha yangu, safari yangu ya maisha, hata siku nikiondoka duniani. Kwa hiyo nilisema kwa watu na ninarudia kulisema, mimi sio miongoni mwa watu wasioamini Mungu. Watu wanielewe, mimi ninaamini Mungu kama anavyoamini mtu mwingine na kumwabudu na ninasujudu.
Mm.
Labda tofauti yetu ni mimi labda ninavyotafsiri Mungu na unavyotafsiri wewe, na ambapo hiyo ni kawaida tu kwamba kila jamii ina namna yake inavyomuona Mungu.
Mm. Mm.
Ila nilikosea sana, sababu Mungu ninayemwabudu ndio huyu Mungu alioweka maji kwenye ndizi, si vitu gani. Kwa hiyo nilifanya mistake na shehe wangu, na wewe kila unapokaa uniombee radhi, kwa sababu ni jambo ambalo linatakiwa mpaka siku naingia kaburini linaomba radhi, kwa sababu nimekosea sana.
Tu hebu nikumbushe kidogo tu, ulipigwa kibao na P-Funk.
Majani.
Ilikuwaje ile kidogo tu yani, kabla tujazungumzia.
Damu yangu ya mwisho. Hapo nilikuwa naongea na mshikaji wangu mmoja Mwenga na Dani Maginga kuhusu mambo ya majani hayo hayo.
Eh. Eh.
Ilikuwa majani, unajua maana ya majani. Mwanangu wa Mwanza anaitwa Majani.
Najua. Ndio.
Nimempa jina la P-Funk, Majani, mwanangu wa Mwanza.
Eh. Eh.
Majani yetu sisi tunayajua wenyewe.
Eh. Mm.
Kwa yale majani, ukikuta watu ambao wana majani yale, alafu ilikuwa ile wimbo wangu wa Simba Dume nimerekodi.
Mm.
Hasa nikawa na uhitaji majani kipindi kile, of course ilikuwa ni mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta unachelewa pale, unaona kama nakuchelewesha. Alafu nilikuwa nimesikia kwamba Professor J naye ni rafiki yangu, ilimtokea kwenye wimbo wake wa za nini za Lamentari. Alipotaka kuchukua majani, ikawa majani anamchelewesha.
Eh.
Kwa hiyo akawatumia kina Elimu Zozo hawa kina Kindimu kwamba ile kinoma noma kuchukua wimbo wake.
Eh.
Kwa na mimi nikasema kumbe majani sometimes mpaka mzinguani ndo akupe nyimbo bwana. Kwa na mimi nikataka nilete za hivyo siku ile. Kumbe mwanangu ana mguu wa kuku, unajua?
Yeah.
Sasa ukiona mtu ana mguu wa kuku hata kukupa mbao inabidi tu utulie, unajua? Atakupa mguu tu utashangaa unatoka Wadenguka mpaka Morogoro.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mwanangu akaniambia wewe nitakubaliza mzee, tulia kwanza, mguu wa kuku hapa, ndo akanipa mbanzi, unajua?
Eh. Eh.
Mimi nikasema sio shida.
Eh.
Mimi huyo mpaka kwa wazee Kijitonyama pale nikachukua wazee.
Eh.
Kuja pale mamake Majani ni mtu wa Morogoro. Na nakumbuka hata Majani nyumba yao ya Morogoro alishawahi kuniambia bana, kama ukikosa sema kukaa kipindi kile mimi nahangaika maisha, mimi nakupa chumba nyumbani kwetu.
Mm. Yeah.
Ni zaidi ya ndugu kwangu mimi P-Funk. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kukafilika tu, na unajua nimekwambia Majani ndio hivyo yani.
Yeah.
Yani majina anaumba mzee.
Kwa muda wetu.
Capital E.
EFM.